Mwisho wa safari. Hapa ndipo kila kitu kinapofungwa. Leo tunaingia kwenye final episode ya stori yetu kali, mchezo uliowajaribu washiriki kimwili, kiakili na hata kiroho. Kila hatua, kila jasho, kila usaliti na kila uamuzi unaelekea katika tamati. Zero ameweka uhai wake rehani, amepigana bila kurudi nyuma, na sasa swali moja tu limebaki. Je, atazivuka hatua za mwisho na kuwa mshindi wa pesa zote na mrithi wa kampuni, au mchezo huu wa kikatili utamgeuza kuwa mhanga mwingine? Basi kama hujatazama episode zilizopita, angalia juu upande wa kulia, kuna maneno yanatokea hapo, yabonyeze kisha utaenda kuzitazama. Basi tuendelee sasa katika stori yetu. Baada ya Zero kushinda mchezo wa Enka, yeye na wenzake wakaletewa ring za ushindi. Kisha kabla hawajaondoka, Chairman Zen akawaambia mchezo unaofuata ni hatari zaidi, wa kufa na kupona vile vile. Sasa mchezo wenyewe unaitwa Witch Manor, yani ni mchezo unaoongozwa na sanamu la kichawi. Sasa huu mchezo unahitaji washiriki 21. Basi watu 21 wakaingia kwenye mchezo, na kama watashinda na kutoka, kila mmoja atapata ring moja. Basi muda wa mchezo ni dakika 25. Mchezo ukaanza rasmi na kina Zero na wenzake wakapewa karatasi ya maelekezo kutoka kwenye mdomo wa sanamu la kichawi. Maelekezo yanasema kuna mtego ambao ni kama fumbo lililofumbwa. Sasa ili kila mtu aweze kutoka humu ndani, ni lazima wategue huo mtego kwa kutafuta jibu la hilo fumbo ambalo limefumbwa hapa. Sasa katika hilo fumbo kuna namba zilizofichwa ambazo wameambiwa wanatakiwa kuzipata ili waweze kutoka hapa, na wana nafasi mbili tu za kutoa majibu. Wakikosa mara zote mbili, basi wanakitafuta kifo. Sasa kulikuwa na masanamu yaliyoshika mikuki pande zote za hicho chumba, na yote yalikuwa na namba ambazo zilikuwa randomly, yani mchanganyiko. Kumbuka wana nafasi mbili tu za kutoa majibu. Basi kila mmoja akajua kwa kuwa Zero ni genius, basi lazima apate jibu kwa dakika chache tu. Lakini rafiki yake Hiroshi akachukia, kwani wanataka kumbebesha majukumu Zero peke yake. Zero kuangalia vizuri akagundua kuna sehemu mbili za kujaza majibu na kila sehemu ina nafasi ya tarakimu mbili. Basi akagundua lazima hizo namba zitakuwa mbili. Sasa Chira akasogea kwenye masanamu za askari na kuwaonyesha wenzake namba, kisha kila mtu akaenda kuangalia namba kwenye zile sanamu, lakini Zero peke yake akabaki akiendelea kuumiza kichwa. Kwa nini sanamu la kichawi limesema tutafute namba zilizofichwa? Basi akagundua kuwa namba zilizopo kwenye masanamu haziwezi kuwa sahihi, bali kuna namba ambazo zimefichwa na wanatakiwa kuzitafuta. Basi Zero akawaita wenzake na kuwaeleza kuwa namba tunazotakiwa kutafuta zimefichwa na hizi zilizopo kwenye masanamu zimewekwa ili kutuchanganya, hivyo msizizingatie. Kisha Zero akawaomba wenzake wasogee jirani mbele ya zile sanamu na kisha wanyoshe mikono yao pande zote, kulia na kushoto. Kisha mnyama wanamuita Zero Extraordinary akaanza kupiga mahesabu yake pale na kupima urefu. Kisha baada ya kupata vipimo akagundua gap linalobaki kwenye kina zote ni sawa. Kisha akajumlisha urefu wa pande zote mbili na kupata mita 40.1 kila upande. Kisha akapata solution kuwa kila upande kipimo kilichotumika ni square root ya mbili. Seiji akamuuliza, tupe evidence ya jibu lako. Zero akasema ile alama pale ukilinganisha na maelekezo kutoka kwenye sanamu la kichawi ni kama decimal, na idadi ya sanamu za askari ndio namba baada ya decimal, na hii inamaanisha kama watacalculate square root ya mbili, namba ya tisa na ya 10 baada ya decimal ndio jibu sasa ambalo wanatakiwa kulitafuta. Seiji ili kujihakikishia akafanya calculation, akagundua kuwa pia kuna namba 21 kwenye viwango vya decimal, na hii ndio kama idadi yao walioingia kwenye huu mchezo. Zero alishafanya mahesabu haya kabla, lakini hakutaka kuwaambia mapema ili kutowaogopesha wenzake. Mara ghafla mmoja wao akachomwa na mkuki uliotoka ukutani, Chera naye akakosa kosa, na sasa kikawaka. Mikuki bibao ikachomoka kutoka kwenye ukuta na kuwazunguka na ni kama inaenda kuwamaliza, na sasa walikuwa wamebakiwa na dakika 16 tu za kujiokoa. Sasa ndipo Zero akaona hawawezi kuendelea kupoteza muda tena, akawaonyesha ile calculation ya square root ya mbili, kisha akawaomba kila mtu acalculate namba ambazo ni tarakimu ya tisa na ya 10 kutoka kwenye decimal, maana hii itasaidia kuliko kusubiri afanye yeye tu. Basi watu wakaanza kuumiza kichwa pale. Baadaye Zero akafanikiwa kupata namba ya tarakimu ya tisa kutoka kwenye decimal ambayo ilikuwa ni mbili, lakini baadhi ya watu wakaanza kusema anaweza kuwa amekosea kufanya mahesabu. Sasa Seiji ili kufanya watu waendelee kumwamini Zero akajifanya naye anampinga, kisha akarudia calculation na kuwapa jibu kama alilopata Zero. Basi watu wakaendelea kumwamini Zero, basi wakaendelea kushirikiana kufanya solve pale, na mwisho wakapata namba ya tarakimu ya 10 baada ya decimal ambayo ilikuwa ni tatu. Basi Zero akaamini kuwa ni jibu. Kwa jiamini akasogea sehemu ya kujaza jibu akabonyeza mbili na tatu. La haula, wakayatimiza wakaandikiwa out, yani wamekosa swali. Sasa kuna jamaa wakamind wakataka hadi kumfumua Zero. Yuki akamsogea Zero na kumchapa kofi, akamwambia kama wewe ukikata tamaa ya kututoa, je, atakayetuokoa ni nani?
Hii ikampa nguvu mpya Zero, akaendelea kutafuta jibu sahihi. Wakati huo kikosi kimoja kikawa kinataka kujaza majibu yao, lakini rafiki wa Zero wakawa wanawazuia, kwani wamebakiwa na nafasi moja na wakikosa basi watafia humu ndani. Sasa zimebakia dakika 2 tu. Zero akaendelea Kutafuta solution, lakini aliposoma vizuri mara ya pili katika karatasi ya maelekezo kutoka kwa sanamu la kichawi, akagundua kuwa alikosea kidogo muda ule, hakusoma vizuri. Kumbe pia kuna mchango wa tarakimu ya 11 baada ya desimali kuleta jibu katika tarakimu ya 10. Sasa wale wenzetu waliosoma mathematics wanajua kuwa kama namba ya mbele, yaani kulia kwa desimali, imezidi 5 na kuendelea, tunaongeza moja kwenye desimali ya nyuma yake, na kama haijaongezeka hatuongezi. Sasa tarakimu ya 11 ilikuwa imezidi 5, hivyo lazima tarakimu yake ya kushoto itabadilika. Kumbuka ilikuwa 3, hivyo itakuwa 4. Basi baada ya Zero kufanya makadirio akapata jibu kamili kuwa itakuwa ni 2 na 4. Muda huo mikuki ikawa inawakaribia. Basi akasogea na kujaza kwenye sehemu ya kujaza. Aise, hatimaye wakawa wamesalimika, wakapata jibu la lile fumbo bwana. Basi kuta na mikuki ikarudi nyuma na kukaa mahali pake. Zero akashusha pumzi, akaona wamejikomboa, lakini kumbe ndo kwanza kuna kucha. Mara lile sanamu la kichawi likaanza kutikisika na kisha likaweka ufa na kusambaratika, na muda ukaanza kujihesabu tena. Kisha sasa mashimo ya kutosha yakatokea ukutani, kumaanisha kuwa mikuki kama mvua itatoka kutoka kwenye hayo mashimo. Japo sanamu la kichawi lilisambaratika, lakini bado likatoa karatasi nyingine likisema, hongereni kwa kupata jibu, lakini bado hamwezi toka salama. Kisha likatoa karatasi nyingine likisema, jibu mlilolipata 24 na namba yenu 21 vina uhusiano. Muda huo Chera kakachukua ngao ambazo zilitokea mara baada ya sanamu la kichawi kusambaratika ili kujikinga na mikuki itakayotokea kwenye mashimo. Wengine nao wakamfuata Chera na kuchukua zile ngao ili kujikinga. Ndipo Genius Zero akapiga mahesabu, kama kila mtu atajikinga na ngao, na ngao zipo 24 zinaweza kuwakinga na mikuki. Wale mnaosema mathematics haina msaada maishani mko wapi tuwaone? Kisha Zero akawaelekeza wenzake. Basi wote wakaanza kupanga zile ngao, na ilipobakia dakika moja wote wakawa wapo ndani ya boksi la ngao. Lakini Zero akagundua kuna mwenzao mmoja aliyeumizwa yupo nje. Basi bila kuogopa akatoka na kwenda kumsaidia Zero. Seiji kuona Zero anapambana mwenyewe, naye akatoka na kwenda kumsaidia Zero. Sasa zikabakia sekunde 5, wakajitahidi na kwa bahati nzuri wakaingia kwenye boksi la ngao kabla muda kuisha, na haraka wakainama chini. Basi mvua ya mikuki ikatokea pale, lakini kwa kuwa walikuwa ndani ya boksi la ngao hakuna aliyeumia. Baada ya muda kukaa sawa, basi watu wote wakasherekea ushindi. Na kwa sasa Zero amebakiza kupata ring moja tu ili awe mshindi katika huu mchezo. Lakini mara ghafla wakashangaa kusikia kuwa Shen tayari ameshaipata ring ya mwisho. Lakini ajabu ni kwamba Chairman Zen hakumfanya Shen mrithi wake moja kwa moja, bali akaamua kupanga mchezo wa final wa mwisho kati ya Zero na Shen ambao unaitwa Breakdown. Basi Zero na Shen wakakutana, alafu wote ni wanyama. Sasa huu mchezo unakusanya ring zako zote kisha zinawekwa kwenye vibox, alafu unapewa kitu cha kuzikinga, lakini unatakiwa uvunje boksi ambalo halina rings kushinda mchezo, na atakayekuwa amemzidi mwenzake basi ndiye atakuwa mshindi. Sasa Shen naye si mwenzetu bwana, kijana ana uwezo mkubwa wa kufikiria kama Zero, tena kwa namna fulani ni kama kamzidi Zero. Sasa mchezo ukaanza, lakini raundi ya kwanza Zero akazidiwa ujanja na Shen. Shen alikuwa mkali sana kiasi kwamba Zero akaona leo hapa sitoboi. Basi akamuuliza, unaweza kujua na kutambua kwamba nimefanya nini wakati umezibwa macho? Shen akamwambia, tokea zamani nina uwezo wa kuhisi movement za vitu hata kwa mbali. Basi Zero akajua hapa sitoboi. Sasa alikuwa akabakia na nafasi ndogo sana ya kushinda. Akakumbuka Shen alishawahi mwambia kuwa na ndoto kubwa ya kuibadilisha dunia. Sasa Zero akamwambia, kwa nini umeamua kuriski maisha yako kuja kucheza michezo kama hii? Wewe ni mtu mwenye majukumu ya kuisaidia nchi, lakini kucheza michezo hii ni kweli utapata pesa, lakini hutaweza kusolve shida za watu. Basi Shen kufikiria akaona ni kweli, na kwa wakati huu akajua kuwa Zero haongei haya kwa ajili ya mchezo, bali kwa ajili ya future yangu mwenyewe. Basi akaamua kukosa makusudi, japo alikuwa na uwezo na nafasi ya kushinda. Basi akamwachia nafasi Zero, lakini mzee Zen akaamua kucheza mchezo mbaya, akaleta boksi ambalo ni fake, na kama Zero atapiga boksi tofauti na hilo atakuwa kafeli game. Lakini Shen akampa jibu Zero kuwa apige lile lile boksi. Basi Zero akaamua kumwamini Shen, basi akalipiga lile lile boksi na akawa kapata. Na hii inamaanisha anaenda kuwa mrithi wa Chairman. Shen naye akafurahi, kwani alimwachia Zero ashinde, kwani yeye ndoto yake ni kubwa ya kuibadilisha dunia na hawezi ishia kwenye michezo kama hii. Basi Shen akamwaga Zero kuamini kuna siku atakutana naye. Basi Zero akatangazwa kuwa mshindi na marafiki wa Zero wakamshangilia sana Zero kwa kushinda.
Basi Zero akaitwa na Chairman Zen ndani, kisha Chairman Zen akampongeza sana kwa kuwa mshindi na kumwambia unaenda kuwa mrithi wa kampuni langu. Lakini katikati ya mazungumzo, Chairman akaanza kupata maumivu makali sana ya kifua, akachukuliwa na kuwaishwa hospitali. Sasa Maniko akamwambia Zero, oda ya mwisho ya Chairman Zen kama atapata shida na si mrithi, anabidi kukabidhiwa kila kitu na cheo cha uchairman. Basi marafiki wa Zero kusikia Zero anaenda kupewa cheo cha uchairman wakafurahi sana, lakini Maniko akasema kabla ya hivyo lazima ucheze game ya mwisho na mimi. Ukishinda utakuwa chairman, lakini ukishindwa basi nitakuwa chairman. Zero akashangaa na hakuwa anataka kuchallenge na Maniko, lakini mara akamwona kaka wa Maniko, Miko, ambaye ni rafiki yake wa zamani na anatembelea kiti maskini. Sasa sababu ya kaka wa Maniko kutembelea kiti ni kama Zero anahusika, na ndio maana Maniko anamchukia sana Zero. Basi Zero akakubali kucheza game na Maniko. Sasa game yenyewe ilikuwa ni ya karata, ambapo Maniko alikuwa ni wa moto na hata Zero alikuwa ni balaa. Basi walianza game na mwanzo Maniko alionekana kuwa na point nyingi kuliko Zero, lakini kumbe Zero alikuwa anamvutia muda tu ili atumie karata zenye nguvu nyingi, kisha yeye mwishoni ndo akaja na za moto, na walipocheza sana wakawa wanapishana points chache. Sasa mchezo ukiendelea, mfanyakazi mmoja akafika na kumwambia Maniko kuwa Chairman Zen kazinduka, na akasema kama ukipoteza hili game atamuua kaka yako. Kusikia hivi Maniko akastuka pale na mkono wake ukaanza kutetemeka. Basi kakake akatolewa pale ili Maniko apate confidence ya kuendelea na mchezo, lakini bado hakuwa sawa kabisa. Basi baada ya round kadhaa wakawa points sawa pana. Sasa hii ndo raundi ya mwisho na atakayeshinda hapa ndiye mshindi. Sasa atakayechagua karata yenye points nyingi ndiye anakuwa mshindi. Basi Zero akachagua na akapata karata yenye points kadhaa, na Maniko alipofungua akapata karata yenye points nyingi. Sasa ilikuwa hivi, tayari Zero alikuwa na kati yenye points za juu, ila alihisi kuna kitu hakipo sawa muda ule Maniko aambiwe kitu na mtu. Basi akaamua tu kumwachia ushindi Maniko, na kwa kufanya hivi akawa akamsaidia Maniko kuwa chairman wa kampuni la Dream Kingdom, na pia akawa kaokoa maisha ya kaka wa Maniko. Basi baada ya hapo akamfuata kaka wa Maniko. Sasa kumbe zamani kuna ajali ambayo Zero ndiye alibidi aumie, lakini Miko akamsaidia na akaumia yeye hadi kuwa anatembelea miguu. Basi ni kama Zero alikuwa kalipa deni lake. Lakini yote kwa yote, yeye ndiye mshindi kati ya washiriki wa mchezo, hivyo mzee Zen akamzawadia zawadi ya pili ya mshindi wa game ambayo ni yen bilioni 1. Basi Zero akazichukua na kwenda kuwagawia rafiki zake, kisha akaendelea na maisha yake kama kawaida, akazitumia pesa alizopata. Basi nami nikitizama naona ndo tumefikia mwisho wa stori yetu kali sana. Ilikuwa ni story moja ya kutumia akili sana. Basi next recap tutakuwa na hii hapa story moja kali sana tu yenye love story, upendo wa mama kwa mtoto, pia ni ya time travel, yani inahusisha maisha mara mbili. Basi kama bado hujajiunga na familia hii ya John Recap 49, jiunga nasi kwa kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapotoa movie mpya. Basi naomba nikuage na hatukutane katika recap ijayo. Bye bye.